Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni bwana, wivu wa mapenzi. Kwa sasa hivi bwana kuna kitu cha wivu wa mapenzi na hii ni baina ya RUSHAYNA na Hamisa MOBETO. Hapa ni RUSHAYNA na Hamisa MOBETO dhidi ya HARMONIZE Konde Boy. Nadhani utakuwa unaelewa kwa vitu ambavyo tumeviona bwana, vinaonyesha wazi kabisa kwamba RUSHAYNA na HARMONIZE bwana, kuna uwezekano kwamba hawa wawili bwana wanapendana au kuna mmoja anampenda mwenzie kutokana na vitu ambavyo tumeviona. Kama unakumbuka vizuri, katika remix party ya HARMONIZE bwana, tulimuona HARMONIZE akiwa yuko na Feza Kessy. Then baada ya hapo akapima ukimwi, mambo mengine akaendelea. Asubuhi tu mapema tu tukamwona HARMONIZE akiwa ameenda kumpokea RUSHAYNA. RUSHAYNA alikuwa Dubai. HARMONIZE akaenda kumpokea RUSHAYNA kwenye range yake, wakarudi mpaka nyumbani Salasala, nyumbani kwa HARMONIZE. Tukaanza kuona video zikiwa zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha HARMONIZE akiwa anamwimbia RUSHAYNA kwamba anataka kumuoa. Yaani HARMONIZE anamwimbia RUSHAYNA kwamba can I marry you? Let me marry you. Sijui na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Inshallah mpaka hapo tukawa tumeelewa kabisa kwamba hapa kuna jambo hapa sio bure. And then RUSHAYNA naye pia tukamwona akiwa na replay kwamba RR, kwamba Rajabu na RUSHAYNA, yani wote initial name zao zinaanziwa na herufi R. Hapo mpaka hapo tukawa tumeelewa kabisa kwamba binti anaonekana kwamba amemkubali mwamba. Umeona bwana, na ukizingatia ametoka Dubai amefikia kwa HARMONIZE pale Salasala jijini Dar es Salaam. So hii issue bwana, watu wakaanza kuconnect dot na kuanza kuto kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Lakini baada ya hapo tukadhania labda HARMONIZE atakuwa ametulia labda na RUSHAYNA. Hapana. Tulimuona Feza, tukamwona RUSHAYNA. HARMONIZE akaposti katika Insta story yake kwamba yeye moyo wake upo kwa yule bidada wa Kinyarwanda anaitwa Yolo the Queen. Mpaka hapo tukawa tunajiuliza kwamba bwana imekuwaje tena jamaa huko anacheza na hawa watoto wa kibongo halafu anaposti kwamba mapenzi yake yapo kwa Yolo the Queen, msichana wa Kinyarwanda kutoka kule Kigali. Umeona bwana. Lakini baada ya hapo tena tukamuona usiku wa kuamkia leo akiwa yuko na Hamisa MOBETO. Sasa issue ya Hamisa MOBETO ndio iliyokuja kumuuma RUSHAYNA. Umeona bwana, hii issue ya kuonekana HARMONIZE akiwa yuko closer na Hamisa MOBETO bwana ndio iliyokuja kumuuma roho RUSHAYNA. Na hilo limejidhihirisha kutokana na kwamba HARMONIZE ameshablokiwa na RUSHAYNA, na RUSHAYNA naye pia, yani RUSHAYNA akamblock HARMONIZE na HARMONIZE naye pia amemblock RUSHAYNA. Hawa wote hawa bwana, kila mtu alikuwa amemfollow mwenzie, lakini ghafla tu tumeona kwamba kila mtu amemfollow mwenzie na kashampiga kufuli. Kwa hiyo hapa bwana hao wameblokiana, na hii blocking hizi zimeanza baada tu ya kuonekana HARMONIZE akiwa yuko closer na Hamisa MOBETO. Naona hii issue bwana RUSHAYNA imemtafuna, imemuuma, imemkera, imemtibua na kumchefua. Unaona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na huku mitandaoni bwana watu wameshaanza kuposti kwamba wameshalimana block wote wawili. Bwana kwamba kila mtu keshamblock mwenzake. Alafu akasema kwamba dada hana aibu huyu. Kuna mtu ameposti hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba RUSHAYNA kasema hawana mahusiano ya kimapenzi na HARMONIZE. Sasa mbona kamunfollow HARMONIZE ila Hamisa kamfollow BFF wake RUSHAYNA, wivu tu ndo unaomsumbua. Unaona bwana. Haya, peji nyingine hapa amesema kwamba RUSHAYNA kasema kwamba yeye na HARMONIZE ni marafiki. Sasa imekuwaje amemuona yuko na Hamisa MOBETO alafu amemblock mwenzie? Inaonekana kwamba huyu bidada ana wivu na Konde Boy. Umeona bwana. Haya, baada ya hapo RUSHAYNA baada ya kuona hivi vitu vimesambaa huko mitandaoni bwana, ikabidi come forward. Maana kuna mtu amesema kwamba sasa imekuwaje amemunfollow lakini Hamisa MOBETO yeye amemfollow rafiki yake. Okay. Haya, kuna page hapa pia amekuja ameandika kwamba bwana msanii HARMONIZE amezidi kuibua maswali kuhusiana na mahusiano yake baada ya kutengana na Kajala. Baada ya kutengana na Kajala amekuwa akiposti warembo tofauti tofauti. Kikubwa swali juu ya ukaribu wake na mrembo, na kikubwa zaidi huko mitandaoni kinachotrend ni kuhusiana na ukaribu wake na hawa warembo. Umeona bwana. Haya, sasa ngoja nikuelezee the way ambavyo RUSHAYNA ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona mambo yamekuwa ni mengi meusi, watu wanazungumzia sana hii issue kuhusu yeye kumblock HARMONIZE Issue ambayo watu wanahisi kwamba yeye na Harmonize wana mahusiano au wana mapenzi au kuna mtu ambaye anampenda mwenzie na vitu vingine kama hivyo. RUSHAYNA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa ameshika ua jekundu kwenye kioo, alafu akajipiga selfie ya kwenye kioo, ile mirror selfie, alafu akaweka ujumbe mrefu tu hapa ukiwa umeanza na kichwa cha habari kimeandikwa taarifa. Akaandika kwamba mimi RUSHAYNA, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka wazi au kuliweka sawa hili swala ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika au niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inavyoripotiwa na baadhi ya page. Sisi ni marafiki tu. Asanteni. Nadhani utakuwa umeelewa hiyo. Haina haja ya kurudia tena. Nadhani utakuwa umeelewa. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika RUSHAYNA. Na kuna page of course zimeripoti kuhusiana na maneno hayo ya RUSHAYNA. Kwa mfano kuna page hapa imesema kwamba hatuna mahusiano ya kimapenzi, sisi ni marafiki tu. RUSHAYNA ametoa maelezo juu ya ukaribu wake na Harmonize baada ya kuvuma kuwa ni wapenzi. Naelewa bwana. I hope mmeelewa RUSHAYNA amesema hivyo. Lakini sasa hivi ndo hivyo tena, baada ya kuonekana Harmonize yuko na Hamisa MOBETO, RUSHAYNA ameamua amblock Harmonize. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa Harmonize amekula kufuli, lakini Harmonize naye pia hajachukua block kinyonge, naye pia amemblock vile vile RUSHAYNA. Kwa hiyo ni block on block, block block. Umeelewa eh? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku katika peji hizi bwana kuna comment nyingi tu za wadau. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwa nini amuite Rajabu? Hapo ndio shida ilipoanzia. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli kanataka attention ya kaka dada, sio bure, acha tukaendelee na mambo yake, tuendelee na sisi pia na mambo yetu muhimu, kama vile mambo ya kisiasa. Kwa mtu anasema bwana hawa ni friend with benefits, kuna vitu vinaendelea chini ya kapeti hawataki kuweka wazi. Kwa mtu anasema bwana kiukweli bongo urafiki ni wa kawaida. Marafiki ni kawaida kabisa kukulana, so endeleeni tu na sisi hatuna tatizo as long as kila viungo ni vya kwenu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wala hatuwafuatilii ya kwenu, nyinyi endeleeni nayo. Kwa mtu anasema kwamba dai bwana kiukweli bora uache pombe maana mambo ni mengi. Kwa mtu anasema kwamba bwana wewe hapa ni Stella Mosha amesema kwamba huyu dada ni mtoto watamla mpaka aseme na atasema. Kwa mtu anasema kwamba bwana yani bro siku hizi hatutendei haki kabisa, yani unyamwezi wa nje hakuna kabisa, yani ni mapenzi tu. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da bwana naacha pombe maana mambo ni mazito. Kwa mtu anasema bwana urafiki wa paka na panya sijawahi kuuona. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwa nini amuite Harmonize Rajabu? Huo sio urafiki, hapo kuna mapenzi. Kwa mtu anasema bwana kiukweli hawapenzi huanza kama marafiki. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo kwamba wapenzi bwana, mapenzi huanzaga na urafiki. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.